Bana, once again, ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutoka hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Lakini pia kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu, bado bonyeza button iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakometani on notification. Hasa wiki moja iliyopita mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania alikuwa ameweka kambi kule nchini IVORY COAST, ambapo alikuwepo kule mtu mzima Official Alikiba, producer wake maalum kwa sasa ambaye anatembea naye kila endako, nikimaanisha producer Yogo on the beat. Lakini pia alikuwepo mpiga picha wake maalum ambaye kwa sasa anatembea naye, bila kumsahau meneja wake anayefahamika kwa jina la Aidan Charlie. Lakini pia wakiwepo huko nchini IVORY COAST, kama utakumbuka ilikuwa wiki iliyopita siku ya Ijumaa, mtu mzima Official Alikiba bana aliingia Insta live kupitia akaunti yake ya Instagram yenye followers zaidi ya milioni 6. Na kama utakumbuka siku hiyo mtu mzima Official Alikiba alikuwa akicheza ngoma za wasanii mbalimbali ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, ambapo alicheza ngoma ya msanii Mbosso, Mbosso Khan na Dekezo, akacheza ngoma ya Rayvanny Vanny Boy kwetu, lakini pia akacheza ngoma ya mtu mzima Harmonize, Konde Boy inafahamika kwa jina la Happy Birthday, akaja akacheza ngoma ya mtu mzima Lavalava, akacheza ngoma ya Leo Leo ya mwanadada Nandy featuring Koffi Olomide, bila kusahau ngoma ya African Beauty ya mtu mzima Diamondplatnumz. Na kama utakumbuka siku hiyo mtu mzima Alikiba aliteka Instagram yote, kila mtu alikuwa akimzungumzia yeye, bila kusahau kwamba siku hiyo Alikiba alizima zile kiki zote ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa muda kama wiki nzima. Alikiba baada ya kufanya vile akaja akazima zile kiki na watu wote wakawa wakimzungumzia mtu mzima Alikiba siku hiyo. Na siku hiyo kama utakumbuka majira fulani ya usiku kupitia pale Clouds bana, meneja wa mtu mzima Alikiba alivutiwa waya au alipigiwa simu na mtu mzima Official Soudy Brown pamoja na mtu mzima Official Mwijaku, nikimaanisha DC wa Instagram pamoja na mbea maarufu kama Soudy Brown kupitia kipindi chao cha Wazee wa Mbanga, au sio? Na kama utakumbuka baada ya kumpigia simu meneja wa mtu mzima Alikiba, walimuuliza kwamba kwa sasa mpo sehemu gani, ambapo meneja huyo kupitia mazungumzo ambayo alifanya na mtu mzima Soudy Brown pamoja na DC wa Instagram aliweka wazi ya kwamba wao wapo nchini IVORY COAST, na akaulizwa ni kitu gani ambacho kimewapeleka nyie huko nchini IVORY COAST. Bana, meneja huyo aliweka wazi ya kwamba wapo nchini IVORY COAST kwa ajili ya kuunganisha Afrika kupitia muziki, na akaweka wazi ya kwamba kwenye albamu mpya ya mtu mzima Alikiba ambayo itaachiwa mwaka huu wa 2021 itakuwa imekusanya wasanii wengi kutokea hapa barani Afrika. Na akaulizwa wao mpaka this time wapo wanaiunganisha Afrika kupitia muziki. Na baada ya hapo nikajaribu sasa kuchimbua kiundani zaidi, je, ni wasanii gani ambao inasadikika kwamba mtu mzima Alikiba atakuwa amewashirikisha kwenye albamu yake mpya ambao ni raia kutokea huko nchini IVORY COAST. Miongoni mwa msanii ambaye anatajwa sana kwamba huenda atatokea kwenye albamu mpya ya mtu mzima Official Alikiba ni msanii anayefahamika kwa jina la SergeBeynaud. Bana, huyu ni mshikaji ambaye anafanya poa sana kwenye muziki huu hapa barani Afrika. Huenda wewe ukawa humfahamu, lakini pia ukipita huko kwenye kurasa zake za social network au ukifuatilia muziki wake kiundani utagundua kwamba ni miongoni mwa msanii ambaye anafanya poa sana kule nchini IVORY COAST, lakini pia muziki wake unafahamika hapa barani Afrika.
Na msanii mwenyewe ndo kama huyu ambaye unamuona Rena kwenye skrini yako, mwamba huenda akatokea kwenye album mpya mtu mzima Official Alikiba. Ni miongoni mwa msanii ambaye anatajwa kwamba atakuwa ameshirikishwa na mtu mzima Official Alikiba. Lakini pia msanii mwingine ambaye anatajwa kwamba inasadikika kwamba atakuwemo kwenye album mpya ya mtu mzima Alikiba ambaye ni raia kutokea huko nchini IVORY COAST bana, ni mwanamke huyu anafahamika kwa jina la Zeynaud bana. Huyu ni msanii wa kike ambaye anafanya poa sana huko nchini IVORY COAST. Tunaweza tukamfananisha na msanii kama Nandy kutokea hapa nchini Tanzania, ama malikia mpya kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu, ndo tunaweza tukamfananisha. So naye ni miongoni mwa msanii mkubwa sana kutokea huko nchini IVORY COAST, na huenda akatokea kwenye albamu mpya ya mtu mzima Official Alikiba. Bana, kwa wale mashabiki wote wa msanii Alikiba, kaeni mkao wa kula, kwa sababu mpaka this time ninavyokusanua ni kwamba Alikiba tayari amesharudi nchini Tanzania na yupo ndani ya jiji la Dar es Salaam, na hiyo tu ni baada yeye kumaliza kufanya kazi zake. Utafahamu ya kwamba ni mwezi mzima sasa umeisha, Alikiba hakuwepo nchini Tanzania na alikuwepo nchi za magharibi huko, nikimaanisha kule nchini Nigeria alikaa kwa muda wa wiki 3, lakini pia akatoka Nigeria akadondoka pale IVORY COAST na kule akakaa kwa muda wa wiki moja, na this time ninavyokuambia yupo nchini Tanzania ambapo amekuja kwa ajili ya kumalizia maandalizi yake ili aweze kuachia albamu yake mpya ambayo itadondoka very soon. Lakini pia kama utakumbuka wiki iliyopita zilisambaa video clip ambazo zilikuwa zikimuonesha yeye akiwa na mtu mzima Mr Eazi, raia kutokea huko nchini Nigeria, lakini pia na asili pia ya nchini Ghana. So tukae mkao wa kula kupokea mikwaju mikali na ya nguvu kutoka kwa mtu mzima Alikiba, na huenda albamu yake mpya ambayo itakayoachiwa mwaka huu wa 2021 ikawa ni albamu bora kabisa, kwa sababu zipo albamu nyingi ambazo zitatoka ndani ya mwaka huu wa 2021. Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na maandalizi ambayo Alikiba ameyafanya? Pia una mtazamo gani kuhusiana na issue ya Alikiba kubadilika na kwenda kufanya kolabo na wasanii kutokea nchi mbalimbali hapa barani Afrika, japokuwa tujafahamu ya kwamba kama Alikiba atakuwa amemshirikisha msanii yoyote kutokea huko nchini Marekani ama la, lakini naamini albamu yake mpya itafanya makubwa mengi. Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, lakini pia gonga like kwenye video na share kazi zetu uwezavyo. Bana, jina langu naitwa Christyboy_TZ. Usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye. See you next time.